Kuna muda inabidi uishi na maumivu makali sana moyoni, ili usiwavunje moyo wanaokuamini.
Umefunika, hebu funua basi nijue dhamira yako.
Hivi kati ya mimi na hereni za mama yako kipi kina thamani?
Wewe una nafasi yako na hereni zina nafasi yake.
Kumbe huna chaguo moja. Sasa basi mimi naondoka, baki mwenyewe. Shetani mkubwa wewe.
Mke wangu, mambo mengine ya kuzungumza tu.
Ya kuzungumza? Tunazungumza nini wakati ushathibitisha kuwa mimi nina thamani yangu na hereni za mamako zina thamani yake? Inamaanisha kwamba mimi pia sina thamani.
Wenyewe. Shoga yangu.
Karibu.
Asante, habari yako?
Nzuri, karibu ndani.
Ah, ndani joto, njoo tukae hapa mara moja, sasa hivi naondoka, sikai sana.
Karibu.
Asante.
Nzuri tokako?
Nzuri tu, sijui wewe hapa.
Ah, tujambo, naona unatupotea moja kwa moja.
Si ndo kama hivi siku moja moja nakuja kuwasalimia. Shoga yangu, nina ubuyu.
Wewe tena.
Una friji?
Hapa.
Jana nimeenda kwa Amina. Amenipa siri kibao za mumewe. Kuwa zile mali unazoziona pale ni za kushirikina.
Ushirikina?
Ndio. Yaani kaniambia Amina ana hereni na hizo hereni ndo zinazowapa zile mali zote unazoziona pale.
Yaani Amina kwa uzuri wote bado anaendekeza mambo ya kishirikina?
Ndio hivyo shoga yangu. Alivyosema Amina, zile hereni yeye hazitaki, ila mumewe ndo anazozitaka, na mumewe kaachiwa na mama yake.
Haya shoga yangu.
Haya, poa, kwa heri.
Haya, karibu, nilikuwa napika. Haya. Wenyewe. Wenyewe.
Oh, hawa.
Oh.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu ndugu wangu. Karibu nani?
Ah, wala sikai ndugu yangu. Nimekuja tu mara moja, nilikuwa naenda kwa dukani.
Haya.
Shoga yangu, naona mambo si mabaya sasa hivi.
Hatari.
Ndani ya mjengo.
Bwata.
Haya. Shemeji yupo?
Shemeji yangu saa hizi kazini dada.
He, shoga, nimekuja na ukakasi huo. Maneno yanayoendelea huko mtaani.
Yapi tena?
Mumeo ni mchawi. Na eti inasemekana ana hereni na hizo hereni ndizo zilizompatia huu utajiri.
Anawasambaza hizo habari huko mtaani ni nani?
Mwana ndio anakuja kunibwagia huo umbea.
Mwana shoga yangu mimi, mwana gani unamzungumzia hapa?
Huyo huyo nimjua.
Mwana.
Basi usijali. Nitajua mimi nifanye nini kuhusiana na hilo.
Sawa, maana nilikuwa naelekea kwa dukani. Ngoja niwahi.
Basi sawa.
Haya ndugu wangu.
Karibu ndugu wangu.
Haya.
Maana hata juice pia umekataa.
Mbona mpaka muda huu hujapika chakula?
Muda mwingine ukitaka mwanamke awe kama unavyotaka, anza wewe kwanza kubadilika. Halo. Naomba tuonane. Okay, poa. Halo? Uko wapi? Nishafika, mimi niko hapa parking. Haya, poa.
Vipi?
Shwari.
Ndiyo.
Fresh, uko huko mbali?
Ah, nilikuwa round tu hapa kidogo na mshikaji wangu wewe ulikuwa naye hapo. Sasa naye simu yako ndio kaingia nikaona bora tumalize hapa hapa. Vipi?
Fresh.
Yaani vipi maelekezo?
Sina cha kukwambia zaidi, leo nimekuja kukupa jibu lako. Nimekubali kuwa na wewe.
Ah. Nafurahi kusikia hivyo.
Nikuuliza swali la kizushi.
Okay, nitakujibu.
Una mpenzi?
Mpenzi sina. Ningekuwa naye nisingekusumbua siku zote.
Aya, sawa. Sogea kidogo.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Waenda wapi sasa huko?
Nilikuwa naelekea hapo sokoni.
Ah, basi naenda zangu huko.
Subiri kidogo kwanza. We mwana wa kukaa wewe pembeni kuniongelea mimi vibaya kwa watu.
Ushaanza kusikiza maneno ya huko mtaani, si ndio ndugu yangu?
Sio kusikiliza maneno ya watu mtaani. Ili swala sikumwambia mtu mwingine yoyote zaidi yako wewe, na nilikujua wewe ni ndugu yangu wa karibu, na ndio maana nikaja kukwambia. Hawa katoa wapi?
Hukuniambia kweli? Nimesema kama ulichoniambia.
Ina maana kukuamini kwangu ndio imekuwa makosa, si ndio?
Na wewe uliniambilia nini na siri ya mumeo?
Wewe si mtu wangu wa karibu?
Ha, mtu wa karibu?
Asante sana. Nilitaka unithibitishie mwenyewe kwa mdomo wako tu. Nashukuru kwa kunithibitishia. Dawa yako iko jikoni inachemka. Mdomo mrefu ka chuchu. Ushafika? Haya, nakuja. Karibu.
Vipi?
Poa.
Fresh, nakusikiliza.
Nimekuita hapa na shida moja.
Ndio.
Maana mume wangu tangu aondoke jana mpaka dakika hii hajarudi. Sasa mimi nataka nimtingishe kidogo. Nimechukua hizi hereni zake hizi za marehemu mamake. Nataka ukae nazo wewe mpaka nitakapokuambia nazihitaji, ili nimuone bila hizi hereni anakuwaje, atakufa ama la. Sawa.
Okay, poa, mimi nitafanya kama unavyotaka. Nitakaa nazo hizi mpaka utakapozihitaji mimi nitakupatia. Sema, ila sasa leo ukipata nafasi uje nyumbani. Si unajua na upilo.
Baadaye nitakuja.
Okay, poa. Utaniua. Baadaye.
Poa. Mume wangu.
Naam. Za hapa mke wangu.
Za hapa sio nzuri.
Sio nzuri? Kwa nini sasa?
Mbona simu yako unakupigia tangu jana haupatikani?
Huko nilikoenda ilikuwa hakuna umeme na simu yangu ilizima chaji. Vipi mke wangu?
Ungekuta maiti hapa nishafariki.
Maiti?
Jana tulivamiwa na wezi. Wameiba pesa na zile hereni za mama.
Eh?
Na kupigia usiku mzima simu yako haipatikani. Wamenining'inya shingo yote hapa inaniuma. Yaani nafagia najikaza tu, lakini hapa shingo yote inaniuma.
Sawa. Pole sana basi mke wangu.
Dawa ya moto ni moto.
Ovyo? Najua mimi sijakamilika. Najua na mapungufu. Najua mimi sio bora kuliko wengine. Ila bado ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hivi nilivyo.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Usiishi vibaya leo kwa sababu unataka uishi vizuri kesho. Kwa sababu kesho unaweza ukaipata nyama ambayo unaitafuta leo, ila ukakosa meno ya kuitafunia.
Wewe, naona umechoka kuishi na mimi. Sasa basi, nenda kwenu ukapumzike.
Alhamdulillah. Yaani hapo ndo nilipokuwa ninapataka. Ulichelewa wapi muda wote?
Niambie ndugu yangu.
Mtihani.
Mambo unasemaje?
Wapo. Mimi na shida na wewe.
Ah, nilikuwa nitoke hapa. Lakini tunaweza tukaongea kidogo. Sasa uchukue muda.
Unajua vipi rafiki yangu?
Niambie, nakusikiliza.
Nimekuja hapa, zile mali unazoziona pale nyumbani zimebebwa ni hereni. Sasa hereni hizo usiku wa jana zimeibiwa. Nahitaji msaada wako unisaidie.
Basi mimi nimekusikia. Na ili swala nalijua mwanzo kabisa kabla hata hujaja kuniambia. Na hata ulivyokuja hapa mbio mbio na zeo ulivyokuwa unagonga mlango, nimeelewa kabisa kinachoendelea. Najua nafahamu ukweli wote kuhusiana na ile nyumba, mali unazomiliki. Maadamu umechagua kuniamini na kuniambia jambo lako, basi mimi naweza nikakusaidia. Sasa wewe niambie, unataka mimi nikusaidie kwa namna gani?
Rafiki yangu, kwa chochote unachokiweza, ili mradi tu nizipate zile hereni.
Basi mimi kuna kitu nitakupatia ambacho kitakusaidia. Uko tayari Mtimkavu?
Bila shaka.
Hicho ndo ninachoweza kukusaidia. Unaweza ukaenda.